Ebana, aliyekuwa mume wa Esma Platnumz, namzungumzia Msizwa, amenyosha maelezo kuhusiana na sakata hili linaendelea kwa sasa kwamba Marioo alitaka kusainiwa na Diamond Platnumz kwenye lebo ya WCB. Msizwa amejitokeza na kusema yeye alikuwa shahidi wakati tukio hilo linafanyika, wakati Diamond na Marioo wanazungumza kuhusiana na hilo swala. So tumepiga naye story kupitia YouTube ya EastAfricaRadio pamoja na East Africa TV kunyosha maelezo zaidi kuhusiana na hizi taarifa zina ukweli kiasi gani, kwa sababu imekuwa ni story ambayo watu wengi wanatamani kuisikia zaidi na kujua ukweli wake. Mashabiki wamekuwa wanamuuliza sana Marioo kwenye comment akiposti picha kumuuliza, je, ni kweli unataka kusainiwa na WCB ya Diamond? Wakati Diamond yeye alishaweka wazi hilo kwenye interview iliyopita. Tumeona watu maarufu pia, tumeona hata wasanii wengine pia wakishare comment zao kuhusiana na hili. Mtu kama Baba Levo alijitokeza kusema Marioo mambo mengine anatakiwa aachane nayo yapite na aseme tu ukweli kwamba alitaka kusainiwa. Umeshamsikia pia producer wake au meneja wa sasa wa Marioo, namzungumzia Aba, naye ameshare comment yake kuhusiana na hilo. So limekuwa kama sakata fulani hivi ambalo bado halijafikia mwafaka, au labda tukimsikia Marioo mwenyewe anazungumza, japo amekuwa anajibu mashabiki kwenye comment kwamba hakuna ukweli kuhusiana na hilo. Hebu tumsikilize hapa Msizwa ambaye anasema yeye alikuwa shahidi wakati Diamond na Marioo anazungumza kuhusiana na hilo.
Ya, kwa majina naitwa Msizwa. Bana, hii story ambayo inaongelewa sasa hivi kuhusiana na Marioo kutaka kusainiwa kwenye lebo ya WCB, hizi habari mimi nazifahamu. Hiyo siku ambayo inasemekana kwamba Marioo alitaka kusainiwa. Kiukweli mimi nilikuwepo, haikuwa hivyo kwamba Marioo alitaka mwenyewe kusainiwa WCB. Ni kwamba mimi nilivyokuwa pale kwamba nilikuwa naona kwamba hao wenyewe ambao wanataka kumsajili Marioo, sio Marioo alitaka kusajiliwa WCB. Na wenyewe WCB ndio alitaka kumsajili Marioo. Hiyo siku ambayo mimi nilikuwepo. Lakini kama itakuwa labda siku nyingine Marioo labda alihitaji kusainiwa, mimi sikuwepo, lakini kwa siku ambayo nazungumziwa kwamba yeye alitaka kusainiwa, mimi nilikuwepo na nilikuwa shuhuda pale na nilishirikishwa katika jambo hilo, lakini kiukweli haikuwa hivyo, wao ndio walitaka kumsaini. Mimi tu natoa tu ushauri wangu, tuache watu wafanye kazi ili wafikie malengo yao ambayo wanataka kuyafikia. Isiwe tena mtu akitaka kufikia kwenye malengo ambayo anataka kufanikiwa, akiona anataka kufanikiwa au anataka kumdisappointed. Lakini ni kiukweli Marioo ni msanii mkubwa na Marioo ambaye anatazamwa kwa watu wengi sana, kwa vitu vingi sana. Marioo ni msanii mzuri, Marioo amefanya vitu vikubwa sana 2022, amefanya albamu yake iwe bora, na Marioo ana kipaji, tumpe support, tusimdisappoint. Unajua ukitaka kumpa mtu support sio unamdisappoint then alafu unajifanya kama unamsupport. Kwa hiyo ni hicho tu kwamba Marioo hakutaka kusaini hiyo sehemu ambayo wao wanataka kusema alitaka kusaini.